Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ya kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana, siku ya jana alikuwa na show huko Arusha, na katika ile show bwana Harmonize kipindi yupo jukwaani, tunafahamu waga ni mpenzi sana wa kuzungumza zungumza kidogo na mashabiki, na katika kuzungumza kule alipopata hiyo nafasi, basi akawa amedeclare kwamba yeye bwana anampenda sana Hamisa Mobetto. Yani kiukweli kutoka ndani ya moyo wake jamaa anarudia rudia kwa kuthibitisha kabisa kwamba bwana yeye anampenda sana Hamisa Mobetto. Unaona bwana, so zile story ambazo tulikuwa tunazionaga Harmonize akiwa anaimba kwamba bwana Hamisa nini nampenda, hata kama ana mwanaume wake lakini mimi anifanya hata kuwa mchepuko, unajua zile side nigga. Na akadai kitu ambacho amempendea Hamisa ni mwili wake, nyashi, unaona bwana, rangi yake pia. So aliongea vitu vingi kadha wa kadha, lakini Hamisa Mobetto alikuja kusema kwamba huo wimbo na yeye tu ameusikia kama ambavyo mashabiki wameusikia. Hajachukulia kwamba yeye ndo katungiwa huo wimbo, lakini watu wakadai kwamba hata ule wimbo pia unajieleza kwamba huo wimbo ni mahususi kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Sasa jana pia akaweza tena kurudia hiyo kitu kwamba kweli yeye anampenda Hamisa Mobetto. Kwenye wimbo hakutaja mtu, lakini jana amemtaja kabisa kwamba nampenda Hamisa Mobetto. Nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu nitawasogezea maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Use this platform to tell you guys how I love Hamisa Mobetto. I mean, hold on. Hold on. I mean, hold on. This is serious though. I don't care if she got men, but this is serious though. Like, there's no way I can hide my feeling no more. I love her so much.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema ngoja niongee na shemeji yangu Kevin, akija aje na bunduki, kuna mtu anatafuta maneno huku Tanzania. Unaona bwana, so huyu ni shabiki wa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema wataalamu wanasema huo ni mpango tu, na Konde Boy ameshavuta mpunga. Tukumbuke kila kitu kina sababu, so cha kujiuliza why. Anasema amtaje tu Mobetto hapo, kilichopo Mobetto anatambua huo mchongo na akaulipia kabisa kwa lengo la kuzidi kumwaminisha jamaa yake kuwa yeye ni dhahabu katika ardhi ya Tanzania, ili mwamba aongeza lavu kwake na kuona thamani zaidi ya Hamisa Mobetto, kwa Hamisa Mobetto. Amkeni jamani, pia jitambueni, mjini watu wanaishi kwa akili. Aise, hii comment do jamani, kama mmeielewa nilivyoielewa, basi huyu jamaa mimi ambavyo nimemuelewa anasema Hamisa Mobetto kamlipa Harmonize ili Harmonize bwana awe anajifanya kama analialia sana kwamba anampenda Hamisa na nini, ili Kevin aone kwamba okay, kumbe huyu mwanamke bwana ni tunu katika nchi yake, wanaume wengi wanamtaka. So mimi ni nani mpaka nilikuja kupata nafasi ya kukubaliwa na huyu mwanadada? So nimpende kwa dhati, niongeze juhudi kama kuna sehemu alikuwa anapwaya, basi azidi kupongeza zaidi. Do. Huyu akaja akasema hamna kitu, Makonde ni mshamba wa mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba una akili kweli wewe, huyo Harmonize hana huo ushawishi. Huyo Hamisa Mobetto na Harmonize, kwamba huyo Hamisa na Harmonize nani nguvu au nani mwenye ushawishi kwenye mitandao ya kijamii? Huyo Harmonize angelikuwa na hiyo nguvu, hao wasanii wake si wangebaki kwenye lebo. Hivyo unajua kabisa hata ushawishi ama influence unapimwa, inapimwa vipi kwa msanii huyu Hamisa Mobetto na Harmonize ni nani anavutia kampuni zilifanye naye kazi?
Mwisho kabisa makampuni yenyewe yanajua tofauti ya mtu anayetafuta kiki na mtu ambaye kiki zinamfuata. Grow up na akili pia. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa na Harmonize, mwenye influence kubwa, mwenye ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ni Hamisa, kwa sababu makampuni ambayo Hamisa Mobetto anafanya nao kazi ni mengi sana. Kwa maana yake huyu hapa anasema kwamba Hamisa ni anafatwa na kiki. So Hamisa hawezi kumlipa Harmonize ili aweze kushawishi watu kwamba Hamisa bwana ni mtu ambaye anapendwa kwenye nchi yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hapo Ticha Konde anafeli ese, kwa sababu kwamba jamaa anahangaika na mapenzi, yule Mnyoranda na makalio yake makubwa ashamwacha. Kwa sababu kwamba ni kweli Nchumali ni ndugu wa Harmorapa, yani wanafanana sana mpaka kwenye kutafuta kiki na sifa. Kwa sababu kwamba kinapenda sifa hiki kijamaa. Huyu akaja akasema kwani siku zote alikuwaga wapi? Naona kama anapeperusha mapenzi yake hewani. Sisi tushapokea mahari. So akae kwa kutulia kama maji ya mtungi. Huyu akaja akasema Zari, Hamisa, Tanasha, yani atatumia kila njia ila hawezi kuwapata hao. Anajisumbuaga tu, awe na heshima nao. So yeah, huyu hapa anasema wale ma ex wa kwake Diamond Platnumz akiwemo Zari, Hamisa, Tanasha, Harmonize hata fanye nini hawezi kuwapata hao. Labda aende kule ambako Diamond Platnumz hakuwahi kuachapo alama. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ndio gisi anavyoanzaga anzaga kwa utani utani, kisha kesho utasikia Konde la Hamisa ni wapenzi. Huyu akaja akasema ukiona hivyo ujue tayari kashaliwa mtu hapo, haiwezekani kila siku amtajitaji hivyo. Alafu Hamisa Mobetto mwenyewe yuko kimya, hachukui hatua yoyote. Huyu akaja akasema huyu anapenda kiki, suni Hamisa Mobetto atampa onyo. Mwingine pia akaja akasema huyu ndo anafanya tuonekane watu wafupi hatuna akili. Kwa sababu kwamba fala kweli huyu anapenda kiki kama nini. Mwingine akaja akasema Makonde huwa anasema kila siku umalaya utamuua huyu, anapenda kweli kweli kuchovya chovya kila sehemu. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, Harmonize bwana anakoelekea sasa anaenda kuniboa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwamba hachoki hadi ampate. Mwingine akaja akasema kwamba huyu ndo anafanya. Mwingine akaja akasemaje, kumekucha. Tutaona vitu vingi sana. Huyu mziki ushamshinda, kila siku yuko busy na madem. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.